Shalom, shalom watu wa Mungu, shalom, tunawasalimu. Ni BSP team hapa, tuko pamoja na watumishi wa Mungu ambao leo tulikuwa mlimani na tunataka leo tuombe na wewe ambao uko mgonjwa, ambao unasumbuliwa na shida, matatizo. Quel que soit niveau ya problème yenye uko nayo, quel que soit niveau ya matatizo yenye nakusumbua, unaweza ukajikuta uko na mambo ambayo yanajitokeza kwako mpaka unaanza kujiuliza ni nini ndio kenye nilifanya, unakosa. Lakini acha nikwambie kwamba leo tunakuja na msaada. Watu wa Mungu wataomba kwa ajili yako na watakuwa sawa. Tunaanza na wewe ambao uko mgonjwa. Gusa sehemu yenye unakuta kwamba pale panagonjwa, afu tuombe kwa ajili yako. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye mahali pa kuinuka, tuko tunaomba kwa ajili ya huyu ambaye anatufuata, ambaye anasumbuliwa na magonjwa.
Tunaomba kwa ajili ya kaka, kwa ajili ya Baba, tazama magonjwa ambayo
Tazama Baba, magonjwa yanamsumbua miaka mingi. Leo tunakuja kwako Baba, tunaenda kuacha uzima utembee ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, yote tunayachukua kwa jina la Yesu.
Tembeza uzima juu yake, amani tawale juu yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaacha uwezo wako na neema yako Baba, uweze acha Baba uwezo wako, uwezo wako Baba, kila magonjwa yote
Nahitaji Baba umponye, nahitaji Baba umpiganie, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, pale ambapo Baba wazidishie, uongeze neema.
Acha Baba amani yako itembee. Inawezekana una matatizo ambayo hayana msaada wowote, unakimbilia kwa watu, hakuna hata mwenyewe kunaonyesha dalili yoyote ya kukusaidia. Kwa kila mwenyewe unamkimbilia, yeye naye anakukimbia, unakusogelea anaenda mbali na wewe. Inawezekana kwa ile shida unapigwa vitu vya rohoni sana mpaka unajikuta hujui ufanye nini, uanzie wapi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kuna suluhisho. Leo tuko na kupresente Mungu na tuko tunaondoa ile mademo yenye kusumbua maisha yako, ile vitu vyenye vinasimama juu yako, vyenye kukusumbua, vyenye kufanya wewe ushindwe kuishi maisha mazuri. Leo tuko tunaondoa, twende tukaondoe ile maroho maisha ya watu. Karibu kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko nasimama saa zote, niko naondoa kila roho yote ambayo inasimama maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho yote Baba, tunaondoa kila roho mbaya, kila roho mbaya, kila roho mbaya
Kila roho ambayo inasimama na inasumbua maisha ya watu tangu sasa inaondoka. Natangaza amani na usalama kwa ajili yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunaiondoa kwa jina la Yesu. Acha tu neema yako na baraka
Acha Baba uwezo wako utende kazi.
kila mara tusikie Acha Baba neema yako itembee kwa jina la Yesu.
Ninaomba kwa ajili ya wewe ambao unanifuata sasa hivi, wacha amani ya Mungu itembee juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila vita vinavyoinuka juu yako tangu sasa vishindwe kwa jina la Yesu. Acha Baba atokeze amani na salama katika nyumba yako, katika kazi yako, katika biashara yako. Kila kenye utafanya kiendeke kwa jina la Yesu Kristo. Wacha pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Shalom.